Wachira. Tunaanza na taarifa ambayo ni kwamba idadi ya wanawake wanaoaga dunia kutokana na kansa, haswa ile ya yai ya uzazi almaarufu ovarian cancer na kansa ya njia ya uzazi almaarufu kama cervical cancer, kutokana na wao kutopata matibabu mapema. Hii hapa hadithi ya Gloria Khaemba ambaye anatusimulia alivyougua aina mbili ya kansa na safari ya kushinda. Taarifa hii iliweze kuandaliwa na Harriet Chimea.
Humu nchini Kenya, kansa ya yai ya uzazi almaarufu ovarian cancer imeorodheshwa kama kansa ya tatu yenye vifo vingi baada ya kansa.
Ni masimulizi mazuri tena matamu, lakini mwisho wa siku tuna furaha, manake aliweza kupata afueni kuhusiana na hali yake ya saratani. Lakini mwezi wa Oktoba ambao ni mwezi huu ni mwezi wa saratani, basi fika pale hospitalini kuweza kujua hali yako ya saratani. Tukisonga, mahakama ya upeo ya Marekani imepinga hatua ya kutaka sheria dhidi ya uavyaji mimba kuweza kuondolewa licha ya mahakama hiyo hiyo kutoa amri dhidi ya uavyaji mimba wenye zaidi ya wiki 6. Kutokana na hatua hiyo, wananchi wengi haswa maelfu ya akina mama wamefanya maandamano ya kupinga uamuzi huo kutokana na udadisi ambao umeweza kufanywa. Akina mama wenye mapato ya chini wako katika hali ya hatari sana iwapo mahakama itafutilia mbali uamuzi uliofanywa mwezi jana. Sasa ni wakati wa kwenda katika mapumziko mafupi, tutarejea na mengi zaidi, usiondoke.
Político.
Idadi ya maambukizi ya virusi vya korona katika taifa la Marekani vimefikia milioni 43.64 huku idadi ya vifo vikifikia 700,700 kulingana na ripoti kutoka katika taasisi ya utafiti na sayansi ya St Johns Hopkins iliyoko Marekani. Chini ya saa 24 zilizopita, visa 101,338 vipya vya korona na vifo 1146 vimeweza kurekodiwa. Ikumbukwe kwamba Marekani inaongoza duniani kwa vifo na hata maambukizi ya virusi vya korona. Naam, shukran za dhati toka uvunguni mwa moyo wangu kwa wote ambao wameweza kusawazisha na kuwakilisha darubini ya siku ya leo. Manake wasemavyo husema kwamba mtoto mchanga akawezi akaungua kwa kiazi kilichoko kiganjani mwa mama yake. Kwa nini niungue wakati Daniel Karuki ameweza kuzalisha taarifa hii? Na kutakia utazamaji mwema.